Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, siku ya weekend. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Uswizi ya sifa makubwa ya Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika umepiga marufuku masomo ya usiku mwingi shule kuzuia likizo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Miaka 60 ya uhuru, Mabeyo asema nchi ni salama, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mgogoro miaka 20 ya mwekezaji, wananchi wamalizika, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo linalo jarida la burudani lenyewe linapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika Majaliwa ataja mambo matano kumaliza maambukizi VVU, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bila vyanzo vipya umeme maumivu. Ripoti yaeleza madhara ya ukame yatakayoathiri zaidi Afrika, wabunge wataalamu watofautiana. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Uganda kusalimisha uwanja wa Entebbe, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Waziri mkuu aingia vitani kukabili vikosi vya waasi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mpambano wa mawakili kesi ya kina Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum sababu wanafunzi kurudia mitihani ya kidato cha pili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala wa wajawazito kurudishwa shuleni, wasisitiza Tanzania ni nchi ya kwanza kutekeleza mpango huo, hivyo utekelezaji wake si chanzo cha kuongezeka mimba wanafunzi shuleni. Wasema hatua hiyo inampa fursa mtoto wa kike kumalizia masomo, kujiendeleza kitaaluma, kimaisha na kuimarisha maendeleo ya taifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa aitaka jamii kupiga vita ukimwi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika undani wa mbunifu wa kiti cha wagonjwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 60 ya uhuru, serikali yafichua ilivyozima matukio ya uhalifu nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Umi apiga stopo wakurugenzi kuwashusha vyeo walimu nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Shaka amnadi Shanghai jimbo la Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Gazeti hili likipambwa na picha ikimuonesha Rais Samia akizungumza na wageni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Mbowe, nyaraka ushahidi wa komando wapingwa kortini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo ya kueleza moto waliopata ujauzito kurudi shuleni, haki elimu nayo yaunga mkono uamuzi wa serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ufumbuzi uhaba wa mafuta ya kula nchini wapatikana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Yaliyomo Nipashe limeandika washtakiwa dawa za kulevya waachiwa uhuru, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kirusi kipya cha korona chaibua hofu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17.
Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mchimbaji mdogo auawa mgodi wa Tanzanite 1, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Rashford tumpe heshima Sosha, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Yanga yaihofia Mbeya Kwanza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika bilioni 268.18 kung'arisha kusini, ni mkopo wa masharti nafuu kutoka AFDB kwa serikali ya Tanzania kujenga barabara ya lami Mnivata Newala Masasi mkoani Mtwara kilomita 160. Pia zitajenga daraja Mto Mwiti lenye urefu wa mita 84, stendi mpya tatu za mabasi Tandahimba, Newala na Masasi. Zitanunua pia magari mawili ya kubebea wagonjwa na mashine mbili za x-ray. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Jamvi la Habari ni Rais Museveni kutua nchini kwa ziara siku 3. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, serikali imedhamiria kuimarisha afya ya Watanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. DC Same aongoza maombi maalum ya mvua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kocha kasema ni Mukoko Mayele tu afunguka kila kitu, asema balaa jipya linakuja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika du Simba mafia sana, Kagere Nyoni kumaliza mechi da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Laf Kalashavu Man United, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Metacha kwa Diara tunasubiri, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtunisia hataki matizi ya kizamani, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumamosi ni Arsenal versus Newcastle United saa 9 na dakika 30 alasiri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa gazeti la Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapema tu, Yanga yatua kwa mido hatari wa Morocco, striker wa mabao Bongo naye ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi Simba wamwekea mtego Pablo kimataifa. Simba Sports Club yawaingiza chaka wa Zambia da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Simba, Nabi amficha Bangala Yanga, Waarabu kuishtaki Simba FIFA. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga tunakuja kivingine, habari imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia Champion linayo ratiba hapa, namuona naiona Manchester City versus West Ham United ni Jumapili saa 11 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea versus Manchester United ni Jumapili saa 1 na dakika 30 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.